Okay, bana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Leo nipo katika kijiwe hiki cha kucheza drafti na kubwa zaidi bwana katika swala zima la usajili. Mpenzi msikilizaji, usione kwamba nacheka kwa sababu kuna mtu hapa naona kama ananyapanyapa anataka kuondoka. Kubwa zaidi nitakuwa na washikaji hapa kibao, nipo na Tolu hapa, nipo na Anko.
Ongea mjomba, huyu Tolo hawezi kuongea sasa.
Nipo na Anko na vile vile kuna mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga, na pia wapo mashabiki ambao wao ni mashabiki tu wa mchezo wa mpira, lakini hawajulikani kwamba yupo Simba au Yanga. Lakini swali kubwa kabisa leo hapa, vipi kuhusu usajili kati ya Simba na Yanga? Nani anasajili vizuri kwa wachezaji ambao tumewaona hivi sasa? Karibu kaka, unaitwa nani kwanza?
Anaitwa Isiaka Mohamed Ogola.
Ogora. We shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Yanga. Hongera bwana.
Nashukuru sana.
Ubingwa umeuchukua kwa nani? Kwa juhudi au bahati bahati tu?
Hapana, tumejiandaa vizuri ndani ya miaka 4 kutafuta ubingwa. Sasa matunda yake ndio tunayaona hivi sasa.
Kwa hiyo wakati ubingwa wanachukua timu pinzani kidogo ulikuwa unaumia.
Sana sana, nimeumia sana.
Timu yako unataka kuniambia kwamba inaweza ikatufikisha katika kimataifa, kutuwakilisha?
Inaweza kutuwakilisha vizuri, ipo vizuri, ila kuna maboresho machache nataka tufanye.
Okay. Haya, twende sasa kwenye usajili. Kati ya usajili unaofanya timu yako Yanga na usajili wa Simba, wewe unafikiri nani analamba dume katika wachezaji wawili? Kuna Phil Moses Phiri pamoja na huyu wa Kambole.
Kambole.
Yeah.
Kutokana na Kambole kwa utaratibu uliokuwa nao, sababu ligi ya South na ya Tanzania kuna tofauti kidogo. Inaonekana wenzetu South ligi yao ipo juu kuliko sisi nyumbani hapa. Sasa akiwa mbovu, yani Kambole wa mchezaji wa South Africa anaocheza South, naamini kabisa asilimia 90 ya kijako ataperform vizuri.
Lakini nimesikia tetesi kwamba yule Kambole katika mechi misimu miwili ameshinda magoli mawili na assist moja. Alafu vile vile Yanga mkamchukua. Ni kigezo kipi ambacho kimesababisha mpaka nyinyi muweze kumuona na kumchukua? Wewe ukiwa kama shabiki wa
Mimi Kambole sababu kutoka alipotoka hadi kufikia kwenda kucheza South, bado ninampa credit, bado ana uwezo wa kwenda kucheza kama pale Yanga. Sababu kwanza tukiangalia klabu ya Yanga ilivyo kwa hivi sasa hivi, inawezekana kule hakupata nafasi kwa kiasi kikubwa, au mpira una kawaida moja, unaweza ukenda sehemu ukaperform vizuri na ukarudi huku ukafeli. Inawezekana akawa mchezaji mzuri ila kule akashindwa kufanya vizuri.
Unamzungumziaje Saido?
Saido ni mchezaji wetu, alikuwa mchezaji mzuri, ila umri ndio ulikuwa tatizo kidogo, alituacha. Sababu kwa hivi sasa hivi, sababu amekuwa na majeruhi majeruhi mengi kwa kimataifa na mikiki mikiki tuliokuwa nao, angekuwa yani hawezi kutufaa kwa dakika 90, dakika zake 45.
Okay, unapewa nafasi Tanzania uchague mchezaji mmoja tu wa timu yoyote ile ndogo. Na maanisha nikisema ndogo kwa sababu tukisema kubwa kuna Simba, Yanga, Azam na hizo. Lakini zile timu chipukizi, aidha imeingia kwenye ligi msimu huu au msimu uliopita, unaweza ukamchagua mchezaji gani?
Kwa hivi sasa hivi, kwa kuangalia jinsi wachezaji wananifurahisha, mimi George Mpole bado ananifurahisha sana.
Mpole.
Na Mtanzania mwenzangu.
Asante sana. Kaka, mambo vipi?
Poa, anakuwaje?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa timu ya Simba.
Simba Sports Club mnyama. Mmekosa ubingwa mzee.
Kwa sababu sinajua tena mambo ya mpira. Kwa hiyo ina maana leo huyu, kesho huyu.
Mmeteleza. Mmeteleza au mmezidiwa timu yenu mbovu au?
Ujue Simba kukosa ubingwa kutokana na wale wachezaji wawili tuliowatoa, Miquissone na Chama. Kwa hiyo ina maana hatukupata replacement ya wale watu wawili, ndio maana tukakosa ubingwa.
Wataka kuniambia msimu minne ambao walikuwa wanachukua Simba, Miquissone na Chama walikuwepo?
Misimu kwa sababu misimu minne, katika misimu minne waliochukua Simba ubingwa, Chama kacheza misimu mitatu. Alafu vile vile Miquissone kacheza msimu mmoja na nusu. Kwa hiyo ina maana inaonekana mchango wake ulikuwepo. Kwa hiyo ina maana hata kwa Yanga jinsi walivyochukua ubingwa tofauti na miaka ya nyuma, ile misimu minne usajili wao ulikuwa sio mzuri sana. Ila kwa mwaka huu kidogo usajili wao umekuwa mzuri na watu wamefika pale, wameleta watu wa kufanya kazi na kweli wamefanya kazi, tumeiona.
Okay. Ukiwa kama mshabiki wa Simba umeumia sehemu gani hasa katika kukosa kombe la FA pamoja na kombe la inaitwaje NBC?
Yani mi sehemu kubwa ambayo kama mshabiki wa Simba, sehemu niliyoumia kabisa Yani sehemu ya kuja kutolewa robo finali.
Goli la Faisal.
Robo finali na wale nani kwenye kombe la shirikisho Orlando.
Na Orlando. Orlando.
Ndio ile sehemu imeniumiza sana, tofauti na ligi kuu. Kwa sababu ina maana kama ligi kuu tulishafanya sana hivi vitu, kuchukua mara 4 tumechukua, yani ligi kuu tumechukua mara 4. Kombe la FA tumechukua mara 3. Kwa hiyo ina maana ukiangalia yani kwa ndani lazima wenzetu nao walikuwa wanajipanga, ila kwa nje ndio ile sehemu sisi tumeumia sana kutoka.
Wewe shabiki, niliona kule wamechoma sijui moshi sijui moto nini kule South Africa. Ni kweli walichoma moto au walikuwa wanazuga?
Ile ni mambo ya viongozi wenyewe wanajua wao wenyewe viongozi na wachezaji walichokifanya wenyewe wanakijua. Kwa hiyo kwa sababu mimi sikuenda kule siwezi.
We si shabiki au chawi babu?
Sawa sasa kile mimi siwezi nikakizungumzia kama ni uchawi ama vipi. Kwa hiyo ina maana wenyewe ndio wanajua.
Okay. Haya, tuzungumzie usajili ambao sasa hivi mmemchukua Moses Phiri. Unahisi anaweza akakutoeni robo finali?
Moses Phiri kwa profile yake ni mchezaji mzuri kwa sababu ina maana Moses Phiri hajaanza kucheza Zambia tu, kacheza mpaka Ureno ujue. Unaona kacheza Ureno, kaja karudi tena Zambia kafanya vizuri. Kwa hiyo ina maana hata ukiangalia skills zake jinsi anavyocheza, yani unaona kabisa bana pale Simba kweli atakuja kutusaidia. Kutegemeana na wachezaji tuliokuwa nao ama na striker tuliokuwa nao sasa hivi. Akija Moses Phiri anaweza kutusaidia kwa sababu anaweza kusimama kama role striker, afu vile vile anaweza akatokea pembeni.
Blaza, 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 unaitwa nani? Uongee wewe ndio jina lako. Okay, poa. Ngoja niende kwa Mwamba hapa. Mwamba vipi?
Safi, mambo vipi?
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Buji Banton.
Buji Banton.
Yeah.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga damu, kindaki ndaki tena.
Hapa Yanga wapo wengi. Okay, unaizungumziaje? Kwanza hongera.
Ndio, asante sana.
Unaizungumziaje timu yako kwamba tayari ligi ya Tanzania ndio hiyo inaenda ukingoni, bado mechi kama tatu hivi ili mambo yaweze kuisha. Tunatarajia ligi kuanza, vile vile tuanze kimataifa. Umejipanga vipi mzee wa Yanga?
Kiukweli tumejipanga tu vizuri tu, maengineer wetu na viongozi wetu wamejipanga vizuri kuendelea na mipambano na michuano ya kimataifa.
Okay. Kuna kitu chochote labda wewe ukiwa kama shabiki, kwa sababu hapa ukiwa unaongea na Somba DTV online mpaka wale waheshimiwa watayapata haya taarifa, unalipi labda la kuambia viongozi wa Yanga?
Mimi ninachoambia viongozi wa Yanga waendelee kupambana, waendelee kujitahidi kuipambania timu kufika mahala pazuri pale mashabiki tunapohitaji timu ifike.
Je, huu ushindi wa ligi kuu muliupata kihalali au kuna sehemu mliteleza?
Mimi nadhani iko wazi kabisa tumepata kihalali. Ukiangalia michezo tunayocheza, magoli tuliofunga, magoli tuliofungwa, kiukweli hiyo haiwezi kujificha kwa mtu yote, anaweza kujua nini kinaendelea na nini kimefanywa.
Kulikuwa na changamoto za marefa kidogo kama kuteleza. Wewe hili nao unalichukuliaje au unalitoleaje maoni?
Hilo mimi nalichukulia kawaida kwa sababu ni changamoto za kibinadamu, wale nao ni binadamu pia wanakosea vile vile. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu.
Msimu uliopita katika kimataifa mulipigwa nje ndani. Je, msimu huu unahisi mnaweza mkafanya vizuri?
Kwa msimu huu nahisi 100% tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu kipindi kile timu ilikuwa ni mbovu sana. Wachezaji ilikuwa hatuna, timu ilikuwa haina hela, tafarani mtindo mmoja. Kwa hiyo naamani sasa hivi tumebadilika na upande wa viongozi sasa hivi tunaweka viongozi ambao wanajielewa na kujitambua. Na ndio maana mpaka dakika tumepata ubingwa.
Okay.
Ndio.
Bwana poa, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Nipo na washikaji hapa, lakini washikaji wengine bwana wanashindwa kuongea, sijui, ila wamevalia vizuri, wamevalia Simba. Mwamba, una lolote kabla tujafunga hapa, labda kuna kitu umekisahau?
Hapana, mimi naona hapo tumefikia mwisho.
Kijiwe hiki kinaitwaje?
Hapa panaitwa kwa Mkange boda boda kijiwe.
Kwa Mkange.
Makaburini.
Kwa nini mnakaa makaburini wazee?
Ni moja maeneo yapo karibu na makaburi. Ile eneo si la kaburi, ila lipo maeneo karibu na makaburi.
Lakini hapa nyuma yetu tunaona kuna makaburi hapa.
Ndio maana tukasema tupo maeneo karibu ya makaburi.
Sasa mwaweze kuwapigia makelele watu waliopumzika hapa?
Hii imani sasa hiyo bana.
Hiyo ni bali baba. Hongera bwana.
Haya, shukrani sana bwana.
Bwana anaitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Nilikuwa na washikaji hapa. Kijiwe hiki bwana kipo karibu kabisa na makaburi. Nyuma yetu huku kuna makaburi mengi, alafu kuna kiza. Kama siku nitakuja na kamera, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji, nitachukua hapa, nahisi utaweza kuona. Sasa sijajua, ngoja tuone. Kubwa zaidi wanasema bwana, kila mmoja uliweza kusikia maoni yake jinsi alivyokuwa anasema. Washabiki wa Yanga wamesema timu yao wanaiamini na pale hawezi kumtoa mtu yoyote, lakini shabiki wa Simba sijajua kwa nini anamtoa. Hayo ni mawazo yake tu. Pia amemsifia Moses Phiri, aliweza kucheza mpaka Ureno. Haya bwana, tukutane siku nyingine. Good night.